Katarina ndiye mkombozi wetu hapa kijijini, na mimi ndiye shujaa pekee niliyebaki katika kijiji hiki. Nitahakikisha kwa nguvu zote, kwa hali na mali, ninamlinda kuhakikisha hatopatwa na tatizo lolote. Mimi ndiye simba wa hii maya. Nitahakikisha Katarina anakuwa salama. Mimi ndiye simba wa hii maya. Hakuna kibaya kitakachomzuru. Mimi ndiye simba.
Sasa iweje nikudanganye leo?
Kwa hizi habari za kweli?
Ni kweli kabisa, maana kijiji hiki ile familia naijua zaidi ya wewe unavyoijua.
Makoe.
Naam.
Makoe. Unajua fika na kuheshimu kabisa. Nakuheshimu. Sasa wewe hizi taarifa umezitolea wapi? Au hizi habari za uongo uongo umezitolea wapi siku hizi? Wewe una gani kwamba huyo mwasi unamuongelea wewe kwamba ana habari na nini za kubadilisha wanaume? Wewe umezitolea wapi?
Ndugu yangu, nadhani unanijua vizuri mimi. Kwani nishawahi kukuongopea hata siku moja?
Hujawahi, sawa, najua hujawahi, lakini unavyoongelea kwamba kuhusu sijui mwasi anabadilisha, mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Unavyoniambia kwamba anabadilisha, sijawahi kumshuhudia. Wewe unaweka gani? Unaweza kunipa? Yaani
nakwambia kitu kilicho na ukweli ndani yake. Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Taarifa nimekufikishia, ila nakuomba huo mpango naomba usitishe. Achana nao kabisa. Kama ni mwanamke, tafuta mwanamke mwingine. Hii maya hii na wanawake wengi sana. Achana na mwasi, ndugu yangu, hakufai, umepotea.
Nitalifanyia kazi.
Sawa.
Unaona pale? Hapo kuna shamba la kijiji.
Anasubutuje kuingia kwenye shamba la kijiji?
Na anaiba mapera huyo.
Twende kama haraka sana.
Ngoja tu.
Upo chini ya ulinzi. Shuka kwenye mti. Nasema shuka haraka sana.
Emka.
Hapana, hapana.
Hapana nini?
Nilikuwa na njaa tu.
Malkia anahitaji watu kama nyie. Askari, chukua tumpeleke huko. Amani iwe nawe mtukufu Malkia.
Na kwenu pia.
Malkia, kijana unayemwona mbele yako ni kijana tumemkamata shambani akiiba matunda aina ya mapera. Hivyo basi tukaona ni vyema kumleta ili apate adhabu yake.
Hauijui sheria ya hii himaya? Na watu kama nyinyi Ndio mnarudisha nyuma maendeleo ya hii himaya. Sasa basi, adhabu ya mtu kama wewe ni kutolewa kafara kwenye mizimu, na hii itakuwa fundisho kwa wale wote wenye tabia kama za kwako.
Malikia, nilipata njaa nikaamua kuchukua mapera ili niweze kupata nguvu za kufanya na kazi. Nilikuwa nimechoka sana Malikia.
Mtoeni hapa, mpelekeni kwenye chumba kwa ajili ya kusubiria adhabu.
Sawa mtukufu Malkia.
Katarina, mimi bwana mjomba wangu kaniambia humu ndani, lakini sikuamini kwa sababu yani imepita miaka mingi uondoke katika kijiji hiki tangu baba yako afariki ukiwa mtoto mdogo sana. Ulikuwa wapi?
Kwa kitendo alichokifanya Mwasi, sintokaa nikamsamehe. Mimi sijawahi kushindwa, ni lazima nimshirikishe Malkia katika kafara zake anaenda kuzitoa, asimsahau Mwasi. Mwasi mimi wakunifanyia mimi hivi? Yaani Mwasi mimi nilimwamini, anaenda kunifanyia kitu kama hiki. Sijawahi kushindwa, na hapa sijawahi kushindwa.
Mjomba, yaani babangu alivyofariki nilitoroka nikaelekea kijiji jirani, kijiji cha Hima kama unakisikia. Nimekulia kule lakini kule kuna matatizo, ndio maana nimeamua nirudi kijiji nilichozaliwa. Yaani kiufupi mjomba, kule hakuna amani kabisa. Nimeona tu nirudi.
Karibu.
Asante.
Mimi binafsi moyo wangu umefurahi sana, lakini pia nadhani mizimu miungu ya ardhi hii itakuwa imesikia kilio chetu sisi wana himaya hii tunavyoteseka, tunavyonyanyaswa na huyu Malkia Karen, kwa sababu anatoa kafara watu bila mpangilio. Mimi mwenyewe katoa kafara mke wangu, lakini bado katoa kafara dada yangu. Lazima tukupitisha kuwa malkia wa himaya hii, kwa sababu huyu tayari hana sifa ya kuwa malkia tena.
Usijali mjomba, mimi nipo pamoja na wewe pamoja na wanakijiji wengine. Hata hivyo nimesikia kuhusu Malkia Karen. Kwa hiyo mimi nipo tayari kuwa malkia wenu na kuwatumikia.
Malkia, tumeongea mambo mengi sana. Nimekueleza maneno mengi sana, lakini sasa mada kubwa iko hivi. Malkia, kuna mtu anachezea akili yako. Kuna mtu anakuchezea akili yako. Na jinsi ninavyokujua Malkia wewe, wewe ni mtu wa haki.
Huyu Mwasi kumbe ni mtu anatoa sana mimba. Mwasi haiwezekana kuwa anatoa mimba alafu sisi hatujui. Mimi nimechunguza kiundani kazi, nikasema hapa hizi taarifa lazima nifikishie Malkia. Na sheria ya ufalme huu na sheria zako Malkia ulizoweka, ulisema kwamba yoyote akibainika anatoa mimba zaidi ya moja, huyo ni muuaji.
Hivyo basi nitakuomba kama utanikubalia tuongozane wote, niende nikahamasishe wana kijiji tukupitishe wewe uwe malkia wetu kwa pamoja.
Mimi nipo tayari mjomba.
Tunaweza tukaenda.
Ndio.
Twendeni.
Fuata sheria zako. Mimi ubuyu wangu ndo huo.
Sheria za hii himaya zinajulikana. Mtu akitoa mimba yule ni muuaji.
Aswa.
Na adhabu yake ni lazima atolewe kafara kwenye mizimu. Na huyu Mwasi kufikia leo saa 12 jioni atakuwa hatuko naye kwenye hii ardhi.
Sasa tena ndio maana mimi Malkia nasemaga, Malkia wewe ni mtu wa haki. Mimi Malkia lazima niongee ukweli. Ninachokiona kule sileti habari za uongo. Na chunguza chunguza na chunguza na chunguza, nikishabaini kwamba ni za ukweli sasa nazileta kwako. Kwa sababu gani? Mimi Malkia sitaki niongee uongo mbele yako. Siku nikiongea uongo, hiki kichwa chako chako kabisa. Kwa hiyo Malkia, tenda haki.
Na adhabu anayostahili kuipata ni kutolewa kafara.
Asante.
Tena mizimu inahitaji kafara kwa muda huu, na tayari mtu kama huyu amejitokeza muuaji, ni lazima adhibiwe. Sasa hapo mimi nitakuwa na makosa gani? Kutoa adhabu kwa haki.
Malkia, wewe hauna makosa hata mbele za Mwenyezi Mungu.
Muuaji lazima auawe
kabisa. Yaani wewe toa tu kauli moja, atolewe kafara yule.
Ni nani?
Mwasi yule ni Mwasi. Mwasi huyu yeye atoa mimba sana huyu.
Sasa basi nasema huyo Mwasi kufikia leo jioni kwenye hii ardhi hatukuwepo.
Safi sana. Mtukufu Malkia, mtumishi wako niko hapa. Mtukufu Malkia, Mzee Yombo yuko hapa, anahitaji kukuona.
Amani iwe nawe.
Nyumbani kwako unaishi na vichwa vingapi?
Vichwa vingapi?
Ambacho hujaelewa hapo ni kitu gani?
Mtukufu Malkia, ninachokumbuka kweli ni mimi tu na mjomba wangu Nyanda.
Ni kwa nini unakuwa ni mgumu wa kulipa kodi?
Mtukufu Malkia, kiukweli naomba unipe muda. Ni mambo tu yanaingiliana.
Wewe ni wa kuniambia habari za mambo yanaingiliana. Leo ni siku ya ngapi toka kodi zimeanza kutolewa? Ninakupa masaa 24. Huo umeshalipa kodi.
Tofauti na hivyo, unajua ni adhabu gani naweza nikakupatia.
Mtukufu Malkia, nitatekeleza. Nitajaribu kuuza hata mazao, ila nakuahidi nitalipa kodi kwa wakati.
Masaa 24.
Amani iwe nanyi.
Kwako pia.
Nimeagizwa na Malunde.
Malunde?
Ndio. Yuko kule Mpelani, amesema anakuhitaji.
Sasa hivi?
Ndio.
Kwa heri. Tuonana nyumbani.
Haya, wahi kurudi.
Hilo sio swala la kurudi sasa hivi.